Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Mzungu. Mimi ni mwenyeji wa Isiolo na ni memba wa minority. Na jambo la kwanza ambalo ningesema ya kwamba katika hili jambo ambalo linaendelea, kama vile ilivyofanyika au ile inaendelea kuhusu ma MCAs wetu na gavana wetu. Kufikia hapo ilipofika kuwa ma MCA walichukua hatua au kuendeleza kile kilichoendelea, mimi nimekuja hapa kusema hatua hiyo haikuwa nzuri. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza, wale ma MCA ni sisi tuliwachagua. Na nyinyi mkiwa kama ma MCA, sisi ni wazazi wenu. Kama vile tulivyowachagua au kama vile nyinyi ni watoto wetu, inafaa jambo lolote kama limefanyika nyumbani, murudi tena kwa sisi kama wazazi wenu au watu wenu ambao tuliwachagua, tuweze kurudi pamoja au tuweze kushauriana pamoja, ndio kama ni hatua ingine ichukuliwe. Lakini ile hatua ya kuenda kuchukua hukumu au kuchukua jambo lolote kabla hamjatushauri, hapo mimi naona haikuwa mzuri. Jambo la ziada ilikuwa ni muje kwetu, hata kama gavana amekataa kuwasikiza, lakini sisi kama wazee hatungekataa kuwasikiza. Kwa hivyo ningeomba jambo la kwanza, ninawaomba kama ma MCA pale mlipo, kama mko mahali ambapo inawezekana, mkuje kwetu kama wazee tuweze kushauriana ili tuone vile tutakavyofanya au vile tutakavyoamua kwa ajili ya hii Isiolo yetu. Hii Isiolo ni yetu sote na hii Isiolo inatuhitaji sote. Jambo la pili, kitu kimoja tukiwa hapa Isiolo huwa tunakaa katika umoja. Mimi nikiwa Mgiriama ninakaa hapa Isiolo na amani. Na hapa Isiolo tuko watu wa kabila mbalimbali. Na watu wote wa Isiolo ni watu wanaopendana, wanaoshirikiana na hata wakikula wanakula pamoja. Tukiwa tukitembea Isiolo mahali popote, huwa hatuulizani huyu ni wa kabila gani. Katika nchi ya Isiolo au sehemu au kaunti ya Isiolo, ningetaka kufahamisha kama ni Kenya na kaunti zingine, hapa hatuna kabila. Kabila ya Isiolo ni moja, watu wa Isiolo. Jambo la tatu ningesema ni hivi na la mwisho, ya kwamba Waswahili wanasema yalopita si ndwele tugange yajayo. Hata kama gavana wetu alifanya makosa, kama ni nani aliyofanya makosa, ningeomba na niombe tafadhali nyinyi ma MCA mahali mlipo, ningeomba turudi pamoja, tuje tukutane pamoja, tuzungumze na wazee, tuzungumze na huyo gavana, kwa sababu kufanya kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Kama tukishauriana, tumshauri gavana wetu tunayempenda, ambaye sisi wenyewe tulichukua hatua na tukamchagua, na sisi tukachukua hatua na tukawachagua nyinyi, ni kumaanisha tunawapenda nyote. Na katika makosa mliokosana, ningeomba turudi pamoja kama vile tulivyowachagua kwa pamoja, tuongee pamoja ili turekebishe haya makosa, kila kitu iwe sawa. Yangu ni hayo, asanteni. Mungu awabariki na wapenda nyote. Watu wa Isiolo hatuna mgawanyiko, sisi ni mtu mmoja Isiolo.